Heart attack Kiswahili sana watu watatumia mshtuko wa moyo. Okay? Mtu ampata heart attack antembea, yule mwaka jana ampata heart attack, ama fulani ampata heart attack amfariki. Kwa hivyo si lazima kila anayepata heart attack atafariki, lakini kuna hatari kubwa akipata heart attack aweza kufariki. Hicho cha kwanza, kwa sababu neno la heart attack watu wengi wanalichanganya na cardiac arrest. Sijui kama mshawahi kusikia cardiac arrest. Mtu asikia alipata cardiac arrest, na mara nyingi yatokea habari wakati mchezaji mpira, mwanasiasa, mwimbaji, mtu maarufu yuko katikati ya halaka mbele ya watu akaanguka akafariki, kwamba fulani alipata cardiac arrest. Ni kwa sababu cardiac arrest ina sababu nyingi, lakini maana cardiac arrest ni ghafla moyo umeacha kupiga, kusukuma damu, kichwa, miguu, mikono haipati damu, wadhoofika, waanguka. Kwa hivyo mtu yote akipata cardiac arrest hawezi fikisha sekunde 10 na bado ikawa yaongea, yatembea, mtu kama huyo ataanguka. Ndio kwa maana kuna clip za tembea kwenye WhatsApp, mchezaji mpira Euro 2020 acheza katikati ya uwanja akaanguka. Ama imam, karibuni kulitokea na clip ilitokea imam yuko kwenye mimbar azungumza, alafu akalegea akaanguka. Ile ni cardiac arrest, na sababu moja cardiac arrest ni heart attack. Sasa heart attack inaweza leta cardiac arrest, lakini si cardiac arrest zote ni heart attack. Kwa hivyo cardiac arrest ni ghafla moyo hawezi kusukuma damu, na heart attack maana yake ni moyo haupati damu ya kutosha, ni kama pipe imeziba, msikiti Baluchi hakuna maji, so hiyo ndo heart attack. Cardiac arrest ni maradhi ya umeme, ghafla kuna blackout. Sasa hakuna kitu cha fanya, pump haifanyi, fan haifanyi, then hapo ndo mtu anapata cardiac arrest, anaanguka. Kwa hivyo inawezekana mtu akapata heart attack akaja akaswali na akatoka akaenda nyumbani akazidiwa akaenda hospitali, lakini mtu hawezi pata cardiac arrest akaja akaswali akatoka akaenda nyumbani. Ukipata cardiac arrest utaanguka sasa.